Sawa, katika mabadiliko ambayo yameendelea katika hizi tuzo, kitu gani kikubwa ambacho kimekufurahisha maybe? Kwa sababu mwanzoni kulikuwa
Kuzihusisha media za nje, international media. Hiyo pia media za nje kujiengage kwenye tukio kama hili na kwanza wanapata content, lakini wanapata content katika, wanaona kabisa kwamba nguvu ya mziki katika nchi hii ni kubwa. Ndio maana unaweza kuona kama BET, MTV na zenyewe pia zinaruka huko live. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana, ni hatua kubwa. Huwezi jua watu wangapi wata gain mashabiki wapya kupitia nchi zingine ambazo zinaangalia hizo channel.
Kukosekana kwa tunzo kwa muda mrefu Tanzania, kuna hasara yote tulimeipata wanamuziki wa Tanzania kwa maana ya kibiashara?
Hasara inaweza ikawepo kama anavyosema, tuzo ni kumrecognize mtu, au sio? Na inafanya pia mtu afanye kazi kwa bidii, kwa sababu anajua mwakani nahitaji na mimi kuonekana. Wajua hakuna kitu kizuri kama umerekodi sana alafu Watanzania wamepiga kura wanasema kwamba wimbo wako ndio wimbo bora wa mwaka au wewe ndio msanii bora wa mwaka. Kwa hiyo hiyo ina motivate mtu mwingine ku work hard na wewe ina kumotivate kufanya kazi zaidi. Kwa hiyo kikikosekana kitu kama tuzo, kiukweli kuna motisha fulani inapungua. Ndio maana unaona kuna kuwa na kitu kama hichi. So hasara yake ni kubwa, na kuna watu hapa leo baada ya usiku huu pengine watapata madeal, watapata ma endorsement, unaelewa? Unajipiga kifua mbele, unaweza kufika sehemu kwamba hata bei zinaweza kupanda pia vile vile. Kama ulikuwa unafanya show milioni 5 inaweza ikawa milioni 10 kwa sababu una reference ya kuelezea kwamba mimi ndo msanii bora wa mwaka. Umeshaelewa? Kwa hiyo tayari mimi mtunzi bora. Mtu akitaka pengine unatungiaga tungiaga tu watu wanakupa 500,000. Ukishinda tuzo ya mtunzi bora, it means mtu akija mbia mkubwa sasa hivi bila milioni 5 siandiki nyimbo. Kwa hiyo hiyo ndo faida.
Okay, sawa. By the way, nirudi kwako wewe. Umetoa ngoma majuzi kati na Jay Melody.
Ndio. Ndio.
Bonge moja la ngoma. Tumemwona leo Dimpoz wa way back naye akipania kuimba nini.
Ndio. Ndio.
Huoni kwamba unahitajika kutoa ngoma nyingi sana ili tumuone Ommy Dimpoz yule ambaye alikuwa anagombania tuzo nyingi katika kila awards?
Ya, na kama unavyojua ni, kama sasa hivi umeona najiengage kwenye shughuli nyingi za kimuziki. Kwa mimi huwezi kusema mwaka huu na deserve kuwa kwenye tuzo, hamna ngoma ambayo inaweza kunipeleka, lakini I'm still part of it kama wanavyofanya wenzetu duniani. Kwa mimi ni host leo, moja ya mahost watakaokuwepo hapa, umeelewa eh? Kwa hiyo hiyo yote ni kusupport movement ya muziki, lakini pia zile ngoma sasa back to back, na ndio maana zamani kipindi cha nyuma wakati tuna set mabiashara maplug manini ilikuwa tuko busy, hata uone nikiposti vitu vya muziki. Lakini sasa hivi hata ukienda kwenye page yangu utakuta tu ni matukio, mara niko huku niko huku niko huku, lakini ni issue za kimuziki. Kwa hiyo watu watarajie na kabatini na ngoma nyingi sana, na wasanii wengi ambao wakubwa waliokuwepo hapa pia wengi nimefanya nao kazi kuanzia majenzi, naelewa watu ambao, kwa hiyo kama hivyo umeona hakuna mtu pengine watu watarajia ningetoa ngoma na mtu, lakini nimetoa na Jay Melody.